Sasa mwenzio huyu alikuwa ni mchawi, amerudi kanisani, japokuwa hatuna imani na kurudi kwake kanisani, lakini tunaona kama mambo yametulia hivi. Kwa nini na wewe usiombe urudi kanisani? Pengine mambo yanaweza yakatulia hapo.
Mimi anipeleke kwanza kule kule. Nikishatoka kule nitarudi kanisani. Tena nitajumuika na yeye kwenda kanisa lake hilo hilo analosali. Ndio maana ninachomuomba anipeleke kwanza kule, kuna kitu ambacho nilikisahau kule, nina shida nacho. Ndio maana ninamuomba anisaidie kwa hilo.
Sasa Kitu ambacho sikielewi, kwa nini mpaka huyu mama akupeleke wewe kule kwenye uchawi? Kwa nini usijiendee wewe mwenyewe?
Hayo maagano tulifanya mimi na yeye, kwa hiyo siwezi kwenda peke yangu.
Na kama ikitokea huyu akakataa moja kwa moja kwenda, inakuwaje?
Basi atakuwa ameshaniangamiza.
Unaangamiaje?
Nitakufa.
Mama Hadija, wewe bwana ni upo kanisani, uko tayari kushuhudia mwenzio akifa kwa sababu yako?
Mimi nitapeleka kanisani, hatopata madhara yoyote. Mimi mbona nimeenda zangu kanisani, sijaenda huko kwenye hiyo mizimu.
Hapana Mama Hadija, naomba unisaidie.
Mimi nimeokoka, nimekuwa mwokovu.
Nisaidie bwana Mama Hadija, niko chini ya miguu yako, naomba unisaidie.
Sisi kanisani kwetu pambe tu, kila kitu kinawezekana.
Pambe kama
Pambe kama pambe tu kanisani. Mambo yote yanawezekana, lakini namshangaa nataka ang'ang'anie huko. Ya nini kwenda kukutana na miji nilio, miji ng'ombe ng'ombe, miji kitu gani huko?
mijing'ombe ndio inakuwaje hiyo labda? Maana si ndio sterling.
Mijitu ya kutisha.
Naomba nisaidie Mama Hadija, naomba unisamehe kwa yote niliyokukosea. Hebu rudisha moyo wako nyuma, kumbuka tulipotoka. Kwa nini unakuwa na moyo mgumu kiasi hicho? Kweli leo hii unataka mimi niangamie na familia yangu? Unataka familia yangu pia ife na mimi nife? Utasikia raha gani? Kwa nini usinisaidie kitu kidogo kama hicho?
Mama Hadija, huko ulikokuwa uchawi wa huko Ngende na Mwanarumango una nguvu kiasi gani?
Kila kitu vinawezekana huko.
Nguvu, kuna nguvu kiasi gani
Nguvu zipo za kutosha.
za kutosha? Huyu ametoka Freemason. Freemason vipi? Unadhani kwamba uchawi wenu unaweza ukashinda uchawi wa Freemason?
Vinaweza vikashindana.
Kipi kitakuwa kimeshinda?
Hapo huwezi jua sasa na mpambano wa ngumi. Hujui nani atakayeshinda mpaka dakika ngapi zitimie round.
Nakuomba umpeleke basi huyu mama ili pengine aweze kuweka mambo yake yakae sawa, kwa sababu tunamuona kila siku anazidi kuangamia.
Kwa kweli mimi siwezi kurudiaga matapisha au kupasha makabichi. Siwezi. Kule nilikotoka mateso niliyopata, mimi mwenyewe Mungu anajua aliponiokoa. Lakini huyu mama hataki mimi nimpeleke katika uokovu, hataki. Sasa nimfanyeje? Akubali, nimekubali kumsaidia twende kwenye uokovu.
Mama Hadija, wewe ni mwanamke kama mimi na una familia.
Hapa tuko kwenye wanamke.
Hapo ulipo wewe mwenyewe unasema una matatizo. Huwezi jua mimi labda naweza nikakusaidia matatizo yako.
Lakini
Umesema kwamba una matatizo mazito, japo hayo matatizo yenyewe mimi siyajui, hujaniambia. Lakini inawezekana hapo ukaja ukaniambia matatizo yako, mimi nikakusaidia. Kwa nini usinisaidie hili la kwangu dogo, Mama Hadija?
Kabisa.
Kuwa na moyo wa huruma. Na binadamu akishakuomba, binadamu mwenzio akishakuomba msamaha, Mama Hadija, inabidi umsamehe.
Lakini mbona?
Nisamehe Mama Hadija, naomba unipeleke. Naangamia mwanamke mwenzio, nitaacha familia yangu peke yake. Nina mtoto pale na mjukuu na mtoto. Kweli kunipeleka tu hapo mara moja na kurudi? Sijakwambia ushike tunguri la aina yoyote. Sijakwambia kwamba ukafanye maagano yoyote kule. Wewe nipeleke mimi nikafanye hayo maagano mimi kama mimi.
Mtangazaji, mimi nilishatoka kwenye mateso makali. Lakini sasa kwa nini hataki kunirudisha?
Wewe ndio ulimmezesha ilizi.
Nilimmezesha ilisi basi aiteme, namwambia twende kanisani, yote yanawezekana. Hataki, anataka nini?
Wewe kwako uliweza kuitema kanisani?
Imetemeka ndiyo.
Hatujaiona hiyo, unatupiga.
Ayo hamjaiona vipi sasa?
Unatupiga Mama Hadija, hatujaiona.
Mama Hadija, naomba nipeleke. Wewe kusema umetema ilizi, huo ni uongo. Huo ni uongo kabisa kabisa.
Wewe tena unakataa wokovu wangu. Haya basi nenda wewe mwenyewe kuongea.
Uwe unaongea tu ukweli.
Mama Hadija, hiyo ni uongo hiyo Mama Hadija.
Kwa nini unakuwa hiyo ni uongo. Ile ilizi huwezi kuitema mpaka unaingia kaburini.
So kweli.
Hayo ni maagano ambayo tulipewa kule. Kwa Kwa nini unaongea uongo hilo? Kwa hilo mimi nakukatiza.
Kuna
Basi nenda mwenyewe.
Na pamoja na hivyo mama Hadija, wewe mwenyewe unajua kuna kitu gani kikubwa tulikifanya kule mimi na wewe. Leo hii kwa nini unataka kuniacha ili mimi niangamie? Maagano mangapi tumefanya mimi na wewe? Mpaka damu ya kwako na ya kwangu mimi na wewe tumechanjiana. Leo hii hutaki kunipeleka ni kwa nini? Naomba unipeleke mama Hadija, acha nisije nikaja nikaangamia.
Hadija wewe mtumbadi wewe.
Ah, hapa mbali tu.
Kwamba wewe umetema ilizi wewe.
Nimetema ndio.
Umetemea wapi?
Wewe unataka nikuhadisie nini sasa?
Umetemea wapi?
Kanisani.
Mama
Kanisani, kila kitu kikachomwa kanisani. Sasa wewe unataka nimpeleke wapi?
kwa mchungaji Jacob.
Haya kuhusu.
Mama Hasani, kama ikitokea amegoma kabisa unafanyaje?
Nitamuomba tu atakubalieni mwanamke.
Muombe msamaha sasa hapo, pengine hata kwa magoti atakuelewa.
Mimi naomba unisamee, naomba unisamee mama Hadija. Niko chini ya miguu yako, naomba unisamehe. Nisamee mwenzio mama Hadija, mimi na wewe tumetoka mbali mama Hadija. Hebu naomba unipeleke, mimi ni mwanamke mwenzio, nipeleke kule nikajue kitu gani kinachonisumbua. Hebu naomba unisaidie mama Hadija. Kwa nini unakuwa na moyo huo? Sasa umeingia kwenye mambo ya kanisani, lakini si unanipeleka tu mara moja, kuna ugumu gani wewe? Kwa nini unakuwa moyo wako mgumu kunipeleka pale? Mimi siwezi jua, hata mimi naweza nikakusaidia nini juu ya mtoto wako au sijui juu ya wewe mwenyewe, kwa sababu mimi sijui una matatizo gani, lakini naweza nikakusaidia.
Usinirudishe.
Naomba unisamee mama Hadija, naomba unisamee, niko chini ya miguu yako, naomba unisamee.
Mama Hadija, msikilize mwenzio basi.
Naomba unisamee mama Hadija, nakuomba nakuomba, niko chini ya miguu yako.
Mwenyewe na yangu makubwa tu.
Mpaka mimi nakupigia magoti, ina maana kwamba kuna jambo kubwa sana linanisumbua.
Sasa fanya hivi Mama Hadija, ile ilizi uliyotema basi mpe huyu. Maana bado anautaka.
Basi naomba unisaidie kwa hilo mama Hadija.
Yeye bado anautaka huyu.
Yeye anataka uchawi lakini mimi sipo huko.
Nisamee mama Hadija.
Sipo yeye alipo.
Upo yeye alipo? Sawa sawa.
Tuko ulimwengu tofauti.
Sawa sawa. Tunapoelekea mwishoni hapa Mama Hadija, kuna kitu mimi nataka unithibitishie. Una uhakika umetema kweli ilizi?
Mimi nimetema kila kitu.
Una uhakika?
Nimechoma kanisani, kila kitu kimefanyika kanisani. Sasa yeye anataka nini?
Una uhakika?
Mimi siwezi kurudi huko. Mimi mwenyewe na matatizo yangu mengi tu.
Mama Hadija, huo ni uongo. Kuna kile kioja kinasema hivi, unakikumbuka? Wewe ni muongo bwana. Hauwezi kutema ilizi hapo tusione.
Huwezi kumwambia binadamu mwenzio muongo.
Huo ni uongo. Uongo huo. Mama Hasani muongo huyu.
Huyu muongo kusema eti kutema ilizi.
Hapo anataka msamaha, ananiambia mimi hey.
Na unataka msamaha tena?
Unajua, ngoja nikwambie, hapana mama Hadija, ongea
Umeabananga hapo.
Anachokitaka mimi naweza nikaondoka pia.
unafiki. Huo ni unafiki kusema eti kwamba ile ilizi
Ah, sawa.
Hapo umeabananga Mama Hasani.
umetema. Mimi naomba nisamee, kama unanisamee wewe nisamee tu.
Ananiambiaje mimi muongo? Ina maana sasa si aniamini, anachotaka ni nini?
Basi mama Hadija, basi mama Hadija, basi nisamee, nisamee, nisamee.
Aondoke basi, nenda. Mimi mwenyewe na matatizo yangu kibao.
Nisamee. Labda katema kweli, nisamehe.
Ase, ndugu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, ni moja kati ya vioja ambavyo vinatokea katika eneo hili. Huyo ni Mama Hadija pamoja na Mama Hasani, watu ambao walikuwa wakifanya sana ishu za kishirikina. Mara ya kwanza walikuwa pamoja, this time wameweza kutofautiana, lakini Mama Hadija design kama ameokoka, japokuwa hatuna uhakika na uokovu wake, na Mama Hasani bado anautaka uchawi na anaamini zaidi Mama Hadija ndiye ambaye anaweza akamsaidia uchawi. Hapo walikuwa katika harakati za kuweza kuombana msamaha. Hatuwezi kuelewa nini ambacho kitatokea. Jambo la msingi ni kuomba uendelee kuwa pamoja nasi, tutaendelea kusogezea kila ambacho kitaendelea kutokea kutoka katika eneo hili. Usisahau kusubscribe, like, share na kuturn on notifications. See you the next time.